Farayola pamoja na mdogo wake walikuwa wanatazama mpira hapa sebleni. Fara akabana na haja, ikabidi aende maliwato kwanza. Tumbo lilikuwa linambana kishenzi yani. Mzee naye akawa amechoka kuangalia mpira, akataka akapungwe hewa kidogo nje, lakini bahati mbaya wakati anatoka akakutana majambazi mlangoni. Sasa Fara wakati anarudi akasikia sauti za majambazi, ikabidi achungulie kwanza kuna nini huko sebleni. Jambazi mmoja alipozungumza tu mzee akamjua ni David bana, akala chuma moja na mbiwa. Farayola ikabidi ajifiche kwanza nyuma ya mlango. Familia nzima ikapigwa risasi aisee. Sasa hatujui hawa washikaji kwa nini wanafanya hivi. Anyway, tutajua huko mbele mtu wangu. David akaenda kutazama juu kama kuna mwingine amebaki na nini, lakini akawa amemkosa. Mchizi wakati anarudi akahisi kuna mtu jikoni, akashika mlango ili achungulie hivi. Fara akaiona pete fulani hivi mchizi ameivaa kwa kidole chake, lakini mchizi hakujali, akawa amesepa. Masela wakajihakikishia kabisa hakuna mtu ambaye amebaki hapa ndani, wakawa wamesepa mtu wangu, hawajaiba chochote humu ndani, wameua tu wakaondoka. Sasa nani kawatuma na kwa nini wamefanya hivi na David ni nani? Tutajua huko mbele mtu wangu. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Hope, mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kushare, kucomment na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Farayola kashtuka kwenye usingizi mzito naambiwa. Hii ilikuwa ni ndoto ya tukio la kweli ambalo lilitokeaga miaka 5 iliyopita, tukio ambalo huwa linamtokea mara kwa mara. Farayola kwa sasa anaishi na rafiki yake Patricia. Huyu ni IT lakini pia ni meneja wa hoteli moja kubwa tu hapa mjini. Patricia anaishi na Farayola ili kumfariji rafiki yake, kwani anajua akiishi kwenye ile nyumba yao basi atazidisha zaidi mawazo aisee, kwa sababu kwenye ile nyumba ndipo ambapo familia yake nzima ilipoteza maisha, akabaki yeye tu kwenye huu ulimwengu. Sasa kwa nini David alimuua Mr. Ladi na familia yake nzima? Tunarudishwa nyuma ya miaka 5 iliyopita mtu wangu. David ni mshikaji fulani hivi ambaye amelelewa maisha ya kifahari sana na ni mkorofi kinoma yani. Leo yupo na washikaji zake wanakula bata hapa club, basi magoma alikuwa ni mengi mno yani. Kuna huyu mchizi hapa alikuwa na demu wake na enjoy tu. Muda huo David alikuwa anawatazama kwa juu. Jicho la mchizi lilikuwa kwa demu muda wote. David akawatonya masela zake waweke mipango sawa. Mchizi akawa amejichanganya akatoka ise, akamwacha demu peke yake pale kwenye meza. David akachukua kama nafasi hiyo mtu wangu. Shiga nyingi mno mchizi unaambiwa. Akamfuata mrembo aongee naye pale. Watu huku wanayakata tu hawaelewi mtu wangu. Basi bana, David akawa ameopoa chombo kirahisi tu hapa hadi anakipiga mibusu ya maana ise. Bibi akasahau kabisa kama amekuja na mwana hapa. Da, ni noma sana mtu wangu hii. Mchizi aliporudi akamkuta David yuko na demu wake hapa. Akataka kujua nini kinaendelea pale mtu wangu, lakini hakuna aliyekuwa anataka kuwa mnyonge kwa mwenzake. David akamuwasha kichwa mchizi. Inauma hiyo. Basi kikapigwa mno pale klabu na mbiwa. Tazama mtu wangu kile ambacho kilitokea hapa. Mwanamke alikuwa anaangalia tu. Mwisho mchizi akazima baada ya kupokea ngumi nzito ya maana. David bado anataka kwenda kummalizia kabisa, lakini washikaji zake wakawa wanamzuia ise, angeua huyu. Maskari akaingia hapa na kuwakamata masela wakawapeleka kituoni. David alikuwa na kiburi cha kuwafokea maskari kwa sababu baba yake alikuwa ni tajiri mkubwa sana hapa Nigeria. Hivi mnamjua baba yangu? Baba yangu ni Chief Koka. Maskari waliposikia hili jina wakapatwa na ganzi kabisa. Mchizi akahisi amewaweza hapa, lakini alipotokea mkuu wa kituo akauliza kwa nini yupo hapa? Akaambiwa wamepigana na mtu klabu na wamemuumiza sana. Jina lako nani? David Kuka. David Kuka, naweza kupata namba za babako? Masela wanajua wanachomoka sasa hivi tu. Akaenda kuandika namba kwa madaha makubwa na mbiwa, akijua mshua wake atamaliza jambo sasa hivi. Mkuu wa kituo akampigia simu mshua wake, huyu ndo Mr. Kuka, madam ongea unachotaka kuongea, sisi tunataka tuondoke. Mzee akaambiwa kuna kijana hapa anasema ni mwanao. Baba, ni mimi David. Ni mwanao kweli? Mzee akasema kweli ni mwanangu. Kwa hiyo niwaachie au? Mzee akasema sikiliza, nataka uwafungie yeye na marafiki zake hadi pale nitakapokuambia chochote. Maelekezo yameeleweka. Maaskari akaagizwa wamfungie msela. David hakuamini kabisa kama mzee wake ndo ametoa hilo agizo. Mzee Ladi na familia yake wanaishi maisha ya furaha sana, japo hawana maisha mazuri, lakini wanafurahia kidogo ambacho wako nacho. Huyu mzee ni dereva wa Chief Kuka na anafanya hii kazi kwa uaminifu mno na ni mnyenyekevu sana kazini. Mkuu wa kituo huku amekaa siku nyingi sana bila kupokea maelekezo ya Chief Kuka kuhusu vijana wake, ikabidi ampigie simu kumuulizia hatima yao. Mzee akasema sina cha kuongea kwa sasa, acha wakae hapo kwa siku kadhaa ili wajifunze makosa yao. Muda huo mzee Ladi alikuwa anatazama tu. Chifu akamtaka simwangalie hivyo. Sijaamuru wakamatwe mimi. DPO, nitakupigia nikibadili mawazo yangu sawa, lakini kwa sasa waache wakae hapo kwa siku kadhaa sawa. Maelekezo yameeleweka. Mzee Ladi akaanza kumbembeleza chifu awatoe ndani vijana wake. Kama nilivyosema, sijawapeleka mimi, ni tabia zao mbaya ndo zimewapeleka kule. Waache wakae huko kwa siku kadhaa ili wajifunze, hawatakufa huko. Mzee Ladi hakuwa na namna tena, akawa amekubaliana na chifu tu. Taarifa za kuwekwa ndani David, mzee Ladi akamletea mke wake, akasema chifu hataki kabisa aachiwe, naelewa namna anavyojisikia, Yule kijana anamuumiza sana kichwa. Mzee akasema ataendelea kumwomba chifu ili abadili mawazo yake na imani atakuelewa. Jaribu tena, chifu ni mtu mzuri sana. David na wenzake wameletwa hapa, wamechoka vibaya. DPO akasema naona mjajifunza bado eh? Mna bahati sana mtu mliyempiga amefuta mashtaka, lakini mzee wenu akaamuru mkae nyuma ya nondo kidogo mjifunze. Umemaliza kuongea utumbo wako, si tuondoke hapa eh? Sikiliza kijana, tulia, la sivyo nitawaamuru wawarudishe selo. Mtufungie kwa lipi? Subiri, mimi sio mnyama mkanifungie mle. Kama ni mnyama kanifungieni sasa, nifungieni. Masela wakaenda kupewa vitu vyao ili wasepe. Mzee Lodi wakati anatoka akakutana na David, akamsalimia kwa bashasha kinoma yani, lakini David anawaona wote masnichi tu, amekuja na mtafuta mzee wake tu hapa ndani, ana hasira kinoma yani. Mchizi akamkuta mzee wake yupo kwenye ofisi ndogo hapa nyumbani. Mzee akasema unaongeaje na mimi hivyo? Inaonekana umekosa adabu eh? Kwa hiyo wewe ndio uliwaagiza wanifungie ndani eh? Nina uhakika ungekuwa humo ndani hadi hivi sasa kama nisingewaambia wakuachie. Mzee akasema hataki afanye mambo yawe marahisi kwake, hasa wakati ambao anakuwa amefanya makosa. Hiyo ni haki kabisa. Naona umekuwa mnyama. Nilifikiri nitakusaidia ubadilike, lakini bado hadi ukajua upendeleo ninaokupa utakuwa umechelewa sana. Upendeleo gani? Umenirudisha nchini ili unitese, umeyafanya maisha yangu yaeleweki kwa sababu nimekataa kuishi unavyotaka. Najiona mpuuzi sana kujaribu kukubadilisha. Mchizi akasepa kwa hasira aisee. Mida fulani hivi mzee akatoka anaelekea ofisini. Mzee Ladi ni mkarimu sana aisee, ndio maana chifu anampenda sana. Baada ya mzee kutoka, mchizi akaja anamtafuta, anataka kuondoka nchini. Ametafuta sana pasipoti yake lakini haioni. Ikabidi amtafute mshua amuulize wapi pasipoti alipoiweka, lakini mshua ashasepa kitambo tu. Mchizi akaja hadi ofisini kwa mzee hapa, anatafuta pasipoti yake ili asepe Nigeria, lakini akakutana na nyaraka za urithi wa mali wa mzee. Hakuna sehemu hata moja ambayo limeandikwa jina la mchizi. Ilimuuma kishenzi hii. David akaja kupata ushauri kwa masela zake hapa. Hawa siku zote hawana ushauri wa maana, yani wanawaza kuua tu. Sasa mzee ana safari ya kwenda Abuja kwa ajili ya mkutano wa kibiashara, hivyo ikabidi ampigie simu dereva wake akimtaka lale mapema kwa sababu anatakiwa amka asubuhi sana. Akichelewa kulala anaweza kuchelewa kuamka, hivyo wakachelewa ndege. Mzee akasema tukimaliza kuongea tu hapa nenda kalale, usije kuchelewa. Mara kaingia David hapa akamnyonga chief. Chief akawa anaita David tu muda wote, huku mzee Ladi anasikia kila kitu, maana simu haijakatwa hapa. David alimnyonga sana baba yake hadi akapoteza maisha. Mzee Ladi haelewi kinachoendelea huko nyumbani, unaambiwa. David ndo akagundua kuwa kuna mtu alikuwa anawasikiliza kwenye